Mwabudu Bwana, mwambie Bwana unastahili sifa za mioyo yetu. Oh Lord, we give you all the glory this night, Jehovah. We glorify you, O Master. Inamakosha taya na ramazie taya na rama. We give you all the glory and all the honor. Yeshataya na ramakari eleleboza. Namarana shataya na ramazieta. Ekarona shanalamazeterielebosa. Ikanalamakozeketerianalama. You are Yahweh to be glorified this night, O God. Emaranakazeketerianosha. Ilabranamoseketayanalama.
Haleluya. Akane Baba, makarabarabobo, katakarabarabobo, rekarabaraboseke. Tubadilishe Baba, tubadilishe Baba, tumena Yesu Baba, naomba Bwana usiku wa leo tubadilishe na nguvu zako, tufanane na Yesu mwana wa Mungu, tukafanane na Yesu kwa mapenzi Baba, kwa ushindi na uweza. Haleluya. Rekapa katokorose rekarabarabarabobo pakatakarabarabobo rekapakarabaraboseke. Asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wetu, umesimama kwa nafasi ya mlinzi Baba wa mji huu, uko kwa nafasi ya mlinzi, kwa nafasi Baba ya mji huu Baba, unazuia kila uovu ambao unatembea kwenye anga, unazusha sasa Baba vita kwenye anga, ukijua kwamba umetupia silaha zenye uwezo na mamlaka zimeundwa kwa uwepo wa Roho wa moto. Wacha moto Roho Mtakatifu uteketeze Baba kila silaha ambayo adui ameinua kwenye anga usiku wa leo, kila kizuizi ambacho adui amekemea kwa anga Baba, tunaangusha kila ngome, kila silaha kwa anga zetu. Natangaza ushindi kwa jina kuu la Yesu Kristo. Rekapase kerebo makapakarabarabo rekeseketa rekapakarabarabo pakatekesekete rekapakote. Inajua hakuna kwa mpango haiwezekani, inajua yote kwako inawezekana. Ipo Mungu wetu, tumekuja mlimani mwako uko Sayuni ya Jehova, unatazama msaada wetu watoka kwa Mungu, walio wa Mungu unaweza ya kujibu kila maombi. Uriamakaseketeke rekarabaraboseke. Njoo Bwana Yesu uwe nasi usiku wa leo. Njoo Bwana Yesu tumbe nawe. Njoo Bwana Yesu, shuka, shuka Jehova, shuka Masia, tumbe nao pamoja Baba. Ashuka Jehova, shuka Baba, katikati yetu Baba, nahitaji Baba uwepo wako. Ili makaserebo rekatakarabarabo pakatekesekete rekapakarabarabo pakatarabose rekarabarabo pakatakarabarabo. Asante Bwana, asante Yesu. Wakati wanyonge Bwana, hatakuwa wanyonge, hatakuwa dhaifu Bwana, hatakuwa wanyonge. Tuna nguvu, maana Roho wa Bwana ameshuka juu yetu. Roho Mtakatifu ameshuka, muwezo wa yote, anatuwezesha kukabiliana na kila aina ya silaha ya adui ambayo imeundwa kinyume nasi. Usiku wa leo haitafaulu. Usiku wa leo kila njama za roho chafu, mapepo machafu angani haitafaulu. Tunaangusha kila ngome kwa anga ya uwepo wa Mtakatifu inaanguka usiku wa leo. Tunaingia kwa utawala pamoja na Yesu mwana wa Mungu. Orakarabarabo ketesekerebarabo pakatakerebaseke rekapakarabose rekapakote. Unatupatia Bwana wimbo mpya, maana tuna shida, atupatia Bwana wimbo mpya, Bwana wa sifa, wa shukrani, wa ushindi usiku wa leo. Makatekerebase rekaparabo makaseketeke rekapakataka rekarabarabo pakatakarabaro rekapakatarabo sheketekarabarabo pakasakatakarabo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante.
Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanatosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Shakata karabarabu, neema yako yanitosha, neema ya wacha neema yako siku ya leo Bwana ikatutoshe katika maombezi Bwana. Wacha neema yako Bwana siku ya leo yakatutoshe Bwana kwa maombezi ya leo Bwana. Ninajua pasipokuwa neema ya maombezi ya Bwana Yesu Baba, we can pray at a mess, Lord. We are come to pray, my Father, because you are going to win this fight, oh dear Master. Orika babako takarababa sekere barabara bobo. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Haleluya. Reka babako takarabara babo. Reka babako sakata karabara bobo teka. Makaboko sakata karabara bobo. Reka babaka takata karabara bobo. Oh, thank you, Lord. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Nataka kuwa kama wewe Yesu. Nataka kuwa kama wewe.
Yesu, nataka kufanana nawe. Unitumie upendavyo, Yesu, nataka kufanana nawe. Nataka kufanana nawe. Yesu, nataka kufanana nawe. Yesu, unitumie upendavyo. Yesu, nataka kufanana nawe. I wanna be more like you, Jesus. I wanna be more like you. I wanna be a vessel you want me, Lord. Oh Lord, I wanna be more like you. I wanna be more like you, Jesus. I wanna be more like you. I wanna be a vessel you want me, Lord. Father, I wanna be more like you.
Haleluya. Asante Bwana. Ninajua Bwana unatenda kitu chema usiku wa leo Bwana. Tuko mbele zako, tunataka Baba yetu kama wewe ulitegemea nguvu za maombi kwenye mlima, unapanda usiku mlimani ukatafuta uwepo wa Mungu ili Bwana akakupatia ushindi kwa kasi ambayo alikuitia Baba. Usiku wa leo tuko mlimani mwako Bwana Yesu, unatafuta uwezo na nguvu na ushindi Baba, tukashinda kila silaha, kila njama ya adui ambayo ameinua kinyume na maisha yetu Baba. Tumekuja kuteka nyara Baba maeneo ambayo Mungu wa mbinguni ni sehemu yetu usiku wa leo, ili kathibitike ya kwamba Bwana Yesu anapigania watu wake. Bwana Yesu anapigania watu wake.
Ya kwamba anayetupigania alishinda kwa ajili yetu, akasema nimeshinda dunia kwa ajili ya watoto wangu, alishinda wana wa uzao wa imani. Na Bwana Yesu amepigana vita kwa ajili yetu na akavishinda na akaweka mateka kwenye mateka, ili ukakae katika utawala. Usiku wa leo Baba, unapenda kwa mlima Zayuni na kwamba Bwana ushindi wako ukashukia kila moja kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Unapata kwa na kuamini, unasema amen, haleluya. Rakapakara shangwe na vigelegele, haleluya, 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 haleluya. We need to praise God because wakati wa mavuno, wakati wa ushindi, zile hali za kusifu Bwana watabadilika. Hatuwezi katika maombi tukiwa fungufungu, tuko na ushindi, maana kwa mlimani wa Bwana akwambia Bwana yupo moja, akwambia Bwana hakika tena na mkono wako usiku wa leo. Haleluya! Washangaza Bwana, Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako
Si ya kawaida. Na washangaza Bwana, washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Oh, Bwana washangaza, kweli washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Baba, mambo yako
Si ya
Haleluya. Asante wanakwaya. Bwana awabariki sana. Pigeni makofi ya ushindi wanakwaya wetu. Haleluya. Asante, asante, asante. Bwana awabariki sana. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Let us honor the grace upon our parents, Mama and the pastor. Hey, makofi kwa neema kitu. And also appreciate our pastor, Pastor Elijah, in this place. Na wewe fika mahali hapa, jipatie makofi ya ushindi, maana wewe ni mshindi. Asante Bwana Yesu. Karibisha watu kama watano, sita, saba, waambie leo ni siku ya kutembea katika ushindi. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Pasukuta karabatara barabukutikata karabarabukutika. Asante Bwana, asante Bwana. Tupatie na mahali pazuri ambapo sikuketi ili tukae na yeye mahali pamoja. Tukaanze kidogo, tukaona small teaching. Leo ni siku ya kuomba. Tunatembea katika urithi. We are walking into a possession. Wakati unatembea katika hatima yako, kuna vitu ambazo lazima zikaondoke mbele yako ili ukapenye basi kuingia. Anaweza kuketi hapa sita, hapa sita, hapa sita. Usiku wa leo ni maombi ambayo ni ya kuingia katika ushindi. Walking in possession. That's my topic. We are walking in possession because next month itakuwa ni mwezi wa rest. Mwezi ujao sio mwezi wa vita. Mwezi ujao ni mwezi wa kupumzika. This is the last one to fight. And because now we are fighting, tumekuja katika usiku wa kutembea katika pale mahali ambapo Mungu ametutengenezea. So when you are walking, inajua kuna mtu wa nguvu huwa anakaa mbele ya mahali ambapo Mungu amekuwekea. Ukienda katika mwanasiasa, wakati anakuwa president elect, peka kule kiapo ili akakae katika ikulu, maana anajua ya kwamba mimi sio rais ambaye ni mteule, Yesu mteule, sio rais ambaye ameapishwa. Usiku wa leo wewe unaenda kuwa mrithi mteule, ili mwezi wa saba ukaingie kwa pumziko ya Bwana. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Katuwekee Mathayo 28:18 tukaone 11:28 Matthew, the book of Matthew. Matthew 11:28. Oh, not 11. Matthew 28:18. Asante Bwana. Ukatarababa kushakata karabarabu. Asante Bwana Yesu. Ehe. Lakini Kiswahili. Hii ni Kiswahili. 1, 2, 3, tusomeni pamoja. Yeah, yes. Stop. Before you go to any place, ama kabla chukua hatua ya kupigana vita, lazima uwe uko na silaha ambazo ni silaha zimetosha maishani mwako. Yesu akawaambia, this was the last one aliwapatia, akawaambia na wapatia nguvu na mamlaka, maana anajua ya kwamba kuna vitu vizito vinakaa mbele yetu, na pasipokuwa kuna hizo nguvu na uwezo hatutashinda kuingia katika maskani yetu ambayo ni mahali Mungu ametuandalia. Tuwekee Luke, the book of Luke 11:22, 21, 22. Luke 11:22, 21, 22.
1, 2, 3, tusomee. Ehe. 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 Again. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akitegemea na kuyagawanya mateka yake. Silaha tumepewa usiku wa leo. Usiku wa leo yule ako katika roho, kuna resistance ya prayer, lakini silaha tumepewa. Ndio maana kuna pingamizi. Usiku wa leo umepewa silaha, maana kuna mtu ambaye amekuwa akikaa mbele yako hiyo miezi 3. Na hiyo miezi 3 tunaingia mahali ambapo si pa kawaida, maana imetangaza kwamba 3 months are enough. Na miezi 3 inapotimia ni wakati wa kuinuka na kuingia kwa mahali pale Mungu ametuandalia. Na usipokuwa na silaha, ninajua kuna mtu, kuna nguvu za giza za aina mbalimbali ambazo zinakaa mbele yako ili usiingie mahali ambapo Mungu amekuandalia. Lakini usiku wa leo we have all the power and authority. Tuwekee Psalms 3 verse 1. Zaburi. Asante Yesu. Ukataba baba. Ehe. Hii ni ya kila mtu. Kama wewe una watesi, nyamaza usiongee. Kama una watesi, tusome moja. 1, 2, 3. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Wakati akiwa anapigana, akuji kwa uchache ama kwa mtu mmoja. It is an army. The Bible says, Shetani alipoasi mbinguni alipata wale malaika ambao waliasi na ikawa ni jeshi kubwa. So wakati anapigana anatafuta jeshi ambayo ina watu wengi, ndio anasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Ni wengi walishambulia kila pande, kuna shambulizi, kila upeo mashambulizi, kwa anga zetu mashambulizi. Lakini tumeambia kwamba kama kuna mtu mwenye nguvu, usipompata silaha ambazo ziko na uweza, atakushambulia na atakushinda. Lakini usiku wa leo tumepewa uwezo na mamlaka. Mwimbaji akasema ya kwamba sio mimi niishie, bali ni Kristo aishi ndani yangu. Ndio maana akasema kila vita nitashinda, maana anayepigana ako ndani yako na ni Kristo ambaye ameshinda kila kitu. Verse 2, na ni wengi wanaoiambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Imagine watu wangapi anajua huyu ndugu ameokoka, huyu dada ameokoka, na anaona mashambulizi yamekuwa ni mengi, ni zidi, ikitoka hii inakuja hii, mishale inaundwa kila usiku, diversion, diversion, arrows to fight you. Hiyo ikishinda, wanaenda wanaona nyingine yenye nguvu ili wakushambulia, wakasema sema huyu ana Mungu, ana wokovu, hakuna mtu kupigania. Number 3. Lakini wewe Bwana ungao yangu pande zote. Bwana anasema yeye Bwana ni ngao yako kila pande.
Bwana ni ngao, upande wa kushoto Bwana ni ngao, ukienda mbele Bwana ni ngao yako, unapoenda nyuma huyo Bwana ni ngao yako. Ndio akasema watesi wangu wamenizidi nguvu, lakini anasema ya kwamba mstari wa tatu, ninajua huyo Bwana ndiye ni ngao. Daudi akasema, ni nani anaweza kumuua huyu anayekuwa ni adui wa nyumba ya Israeli? Wakatafuta silaha yenye nguvu, they gave him the hammer that was used by the king Saul. Na ile silaha ya mfalme ni silaha imeona na material zile expensive, haiwezi hata risasi. Lakini akasema ya kwamba hii silaha umenipatia siziwezi, maana najua silaha zake haziko katika vyombo ambazo wanadamu wanajua. Akawaambia, niliwa mbwa mwitu wakati navamia kondoo za baba yangu msituni, na sikuwa na silaha ili wanipatia. Anajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ni ngao yake na anapigana vita zake kila wakati. Akatoa ile silaha ya mfalme akaiweka chini na akasema, niokote yale mawe, yaani vitu ambazo katika akili za wanadamu hazina uwezo wala nguvu. Mungu atumii silaha ama mpangilio wa mwanadamu. Wakati na mlimani wa Bwana, Mungu anapigana vita zako. When you give yourself to God, it becomes a fighter to every battle that you pass through. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Tumekuja kumwita Bwana kwa mlima huyu ambaye ni mtakatifu. Wapendwa, usiku wa leo tunapanda kwa mlima wa Bwana. Tuwekeni English hiyo verse 4. We are now climbing the mountain of God, mahali ambapo panatoka msaada, mahali ambapo pamejaa uweza, mahali ambapo pamejaa ile silaha inaangusha adui. Usiku wa leo tuko mlimani mwa Bwana. With my voice I was crying to the Lord. Haikuwa tu ni maombi ya kawaida, ilikuwa ni maombi ya kujilia Bwana. Maana anasema watesi wangu wamenizidi na ni wengi wanaoshambulia maisha yangu. Sijui nini yako ambayo adui amepewa nafasi ashambulie. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo adui amevamia na watesi wakaungana ili waangamize maisha ya wateule. Lakini ni wao, kwa kuwa ninajua wakati kimeumana si wakati wa kwenda kwa kimya kimya, unalia ili ukapate msaada wa kweli. Daudi akasema, I was crying to the Lord. Hakumwita mamake wala babake. When a child, pastor amekuwa akiuliza kuhusu kukua kwa Mkristo. Mtoto mdogo anamwita mama yake na baba yake, maana anajua ndiye ako na uwezo wa kumsaidia wakati amepata adui ama wakati mama iko sawa. Lakini huyo anajua kuna mmoja mwenye uwezo, akasema, I was crying to the Lord and he answered me from his holy mountain. That's why you are here this night. We have come to cry to our God, kwa maana kuna vitu ambazo adui amechukua. Hebu katuwekee Psalms 109. Psalms 109. Anaambia Bwana, when you cry, kaambia Bwana usinyamaze. Wakati unalia, Mungu hawezi akanyamaza. When you cry, wakati unalia mpendwa, Mungu wetu hawezi akanyamaza.
Wenye wanasema ametegemea Mungu na hakuna wokovu, wakajua ya kwamba unamlilia Mungu lazima ukapata wokovu wako usiku wa leo. Huyu Mungu usimpe nafasi akanyamaze. Wewe kimsale. Verse 2. For the mouth of the wicked and the mouth of the evil are open against me. They have spoken evil me. They have spoken against me with a lying tongue. Put it in Kiswahili. Tukuje kwa haraka haraka. Kwa maana vinywa viovu na vyenye hila na vimevumbuliwa juu yangu, vikinisema kwa ulimi wa uongo. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Namba 3. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. And they fight with you but a cause. Napenda maadui, napenda maadui ambao wananipiga bure. Adui anakupiga without a cause. Uje ni adui mzuri, maana wakati unapigwa hauwezi ukalala, hauwezi ukawa na amani. Ni lazima ukavaa silaha na ukainuke na ukapigane. Ni jambo la kuumiza wakati mnamjua ya kwamba anafanyia uovu, anainuka anakupiga bure. Number 4. Badala ya upendo. Nasemaje? Mseme mmoja. 1 2 3. Someni. Ehe. Ehe. Yaani wewe unaonyesha upendo na instead they accuse you. Imagine ni watu wangapi umewasaidia mpaka nyumbani kwenu umetoka, lakini badala la upendo ambao wamewaonyesha wanakushtaki na unazidi kuombea. Number 5. Some. 1 2 3. Number 6. Number 7. Katika kuhukumiwa ataonekana ana haki na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Twende verse 8. I'm going there now. Siku zake na ziwe msimamizi wake na atwae mtu. Niweke in English. Hiyo nilikuwa hapa subject. Weka in English. Let his days be and let another take his. Sasa niambie, unataka kuja kwa ofisi hiyo ama unamwachia kae? Usiku wa leo tunapatia mtu siku chache za kuishi mbele, tunapatia watu notice na hizo ofisi wamekalia. Nimekwambia we are walking to our possession. That's our message. Walking to our possession. Kuna mtu huu mwezi wa sita anaenda kuingia katika new office. Kuna mtu anatoka mahali ambapo pa kawaida wale watu ambao wametembea na wao au watesi wako ya kuwafanyia mema ya upendo wakakufanya kuwa dhihaka. Bible says their days are becoming few.
You overcome them. Hauwezi ukaingia kwa hiyo ofisi. I told you before, today it is about fighting, ni kupigana. Yesterday nimepigana siku wote, and when the battle, when the day came, morning came, about 4, the Lord showed me a proof. Akaambia, I'm taking somebody to a new place of honor. Every force, every enemy ambaye amekuwa amekaa mbele yako, Mungu unapomuita siku wa leo, atamnyamaza mpaka akusukume, akuingize kwa ofisi yako. Lazima akuingize kwa hatima yako. I worked with a sister 17 years working in my hotel. And she was married na alikaa miaka 17 na mtoto, na hiyo kitu ikawa ikinisumbua. Na wakati mmoja nimetoka kazini nikapatiwa nafasi ya kuwa MC kwa mapishi mahali fulani, na nilikaa pale nikamwona yule mama aliapa mbio akiwa na furaha kama mtu ambaye amevunja utasa wake. Nikamwangalia, then the spirit of compassion come upon me. Roho ya kuhuzunika ikanikujia, nikasema inawezaje huyu mama amejawa na furaha, ila yeye amekaa miaka 7 kwa ndoa na ana mtoto, na yule bwana akata mateso, akazaa na wanawake wa nje, maana yule mke wake ana kizazi. I looked at her, nikamwambia, next year you shall be nursing a baby. Nilikasirika, nikamwambia Mungu wangu na ule upako ambao umekuja maishani mwangu, next year you shall be nursing a baby. Age is a number, miaka haijalishi pesa. And I went away, nikaambiwa yule mama ako hivi, anasukuma anasukuma. The husband alikuwa amemwacha, he came back home, akachukua nafasi yake, ofisi yake as the loving husband, because God has done something. As now I speak, he has a baby girl and a baby boy. He has two children. Wakati ofisi yako imechukuliwa, ni lazima ukasirike ili ukaingia kwa ofisi yako. Nimekuja siku ya leo nikusaidia mpendwa, ukaingia kwa ofisi yako. I don't know nini ambayo kwako imekwama, inakufanyia unalia kila usiku, na kutangazia huu mwezi wa saba unapoingia, si wakati wa kulia, wakati wa kuingia kwa ofisi yako mpya. Tumeserve one of our ushers in the ministry 20 years, sikujua hivi kana kama na mtoto. And you are when you were in Pakistan, na ameolewa na Mkatho. The Lord told me, tell your sister, she was my leader, that she is going to break the barrenness in her life. Na anamweka katika ofisi ya kuitwa mama. Nikaangalia katika hali yangu ya kuelewa, nikasema huyu mimi simwambii, is my leader na ame advance katika miaka. Sikumwambia pale katika my prayer, kaambia mke wangu, unamjua Esther atapata mtoto? Akaniambia, na ulimwambia? Akaambia simwambii, lakini nakwambia Esther atapata mtoto. She served the ministry very faithful. Na mwaka 21 akabarikiwa na kijana Marriage. Huyu si mtu wa maombi ya kunyamaza, ni mtu mbele za Bwana analia mpaka asubuhi. Unaona hata kama na mama mtoto wako unamchapa, wewe unajua tu kwa mtoto inauma. Wakati akiomba hawezi akaomba na kawaida kama mtu mwingine. Ninajua kuna mambo yako ambao mali imekwama, na usiku wa leo inakusukuma ukaingia kwa ofisi ya furaha, kwa ofisi ya kuvunja huzuni. Wewe hujui, nenda ukae na mama ambaye amekuwa ni tasa, if Anna could be here, tukaenda mbinguni, I will ask Anna, how are you feeling when Penina was provoking you? Wakati Penina anakukejeli, ulikuwa unasikiaje? Hana angewa maombi ya kawaida, ni maombi ya kulia na huzuni, ili mkampatia ofisi ya vile mamake Samueli. Lazima tutoke kwa kawaida tukaingia katika ile baraka ambayo Bwana ametuwekea. Maybe you have been praying for something for many years. I hear could be before God one day, one month or 3 months, but this night I heard a voice saying, tell my people, I'm going to take them now to the new office. I'm taking my people to the new office. When they come to me, they come to me with thanksgiving, because the season to take them in the new office has come. Haijalishi una watesi wangapi, wewe ikawa ni mahali hapo unafanya biashara na watesi wamekuzunguka, nimekuja nikuandae, nikwambia kwamba hiyo nafasi ni yako, unachukua. We are rushing now to take that office. This time itakuwa ni siku ya kulia mbele za Bwana. Ukamwambia Bwana, nisukume nikachukua ofisi yako. Somebody who has an advanced age, they can't keep silent. Tuwekee Isaiah 54. 54 Isaiah. Shout for joy, oh barren one. She who has not given birth, break forth into joyful shouting and rejoice. Hiyo ambayo ilikuwa ni kazi, Bwana anasema ni wakati wa kuvunja kimya chako na kuingia katika shangwe, ukishangilia kama yule mama ambaye amepata mtoto mgeni. She who was not gone into labor, aha, with the child. Mwenye anazalisha pengine aweza kuwa mwenyewe hajazaa, aweze akajua ule uchungu, aweze nikutibia nasi, lakini kama haujazaa hauwezi ukasikia ule uchungu. Mama anasikia wakati anapojifungua. For the spiritual sons of the resurrected one will be more numerous than the sons of the married woman, says the Lord. Tuweke Galatians 4:19 as I went up to pray. Wagalatia 4:19. Posakate karabara. Rikaba bakosekate kate. Galatians. Anasemaje? My little children, for whom I am again in the pain of labor. Huyu ni Paulo anaongea uchungu.
Uchungu wa kuzaa. Akawambia, until it is permanently formed within you. Hata nyamaza. Usiku wa leo tumepanda mlimani mwa Bwana, hatunyamazi mpaka tukasukumwe tukaingie kwa ofisi mpya ambayo Bwana ametufanyia. Don't keep silent when a strong man is standing on your way. God has given us the power to overcome everything. Pakusaka. Neke Psalms 144 verse 1. Zaburi 144 verse 1. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. You shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Blessed be the Lord, my rock and my great strength, who dressed my hands for and my fingers for. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Shall be permanent. Kwa pale juu. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Wakati tasa unavunjika, unaitwa mama mpaka mwisho. It shall be, you shall be a permanent mother. You are going to enter that office permanent, sio kesho, sio kwa muda. It is going to be permanent. Hallelujah. It shall be permanent.
It shall be
permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent.
Yes.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be glorious. It shall be glorious. What the Lord has done for me, it shall be glorious. It shall be glorious. It shall be glorious. What the Lord has done for me, it shall be glorious. It shall be glorious. It shall be glorious. What the Lord has done for me, it shall be glorious. It shall be glorious. It shall be glorious.
Kwa ofisi ambayo haujakanyanga, hata style ya kutembea huwa hauijui, because you have never been there. That's why you are singing as if you don't know the office that God is giving us. Haujui Mungu anakutoa wapi, anakupeleka wapi. Unayoomba ama unaitisha yatashangaza watu wengi, maana mtu ambaye ni wa kawaida anaenda kuingia katika mahali ambapo hastahili.
Sijui ufanyalo, sijui utendalo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Sijui ufanyalo, sijui utendalo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Unaweza yote, unaweza yote, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Bwana, unaweza yote, unaweza yote, kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Kata karabarabarakusika mukusakata karabarabarabu. Enda mbele za Bwana ukajiombee mwenyewe. Hii ni personal, maana ofisi ya kwa ile